Tulikuwa tunahubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli ambao na wewe ukiwemo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Tulikuwa tunawaambia watu watubu kwa maana ule mwisho umekaribia. Umeona mambo yanayoendelea sasa hivi. Na haya mambo ya chanjo sijui na corona, unaambiwa itafika sehemu utaambiwa huwezi kuuza wala kununua mpaka uwe na chanjo. Wakati mwingine watakwambia mpaka uwe na alama ya mnyama sasa, maana ndiko tunakoelekea huko. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba Biblia ni kitabu cha kweli. Sio kitabu tu ambacho wachache walikusanyika wakaanza kuandika kwa sababu walikuwa wameshiba.
Mm.
Sababu mambo yaliyoandikwa kwenye Biblia yanatokea sasa hivi. Unaona? Ukienda kwenye nchi kama Australia huko washaanza. Kuna nchi gani nyingine tena nimesahau kidogo?
Mm.
Nchi gani kweli? Hiyo ya Australia, kama sio Australia itakuwa ni Holland au ni nani? Ni Italy, moja kati ya hizo nchi.
Mm.
Hauwezi kufanya kitu chochote usipokuwa na chanjo.
Usipochanjwa.
Usipo chanjo huwezi kufanya kitu chochote. Na hii imeanza polepole, baadaye itakuwa ni swala la dunia nzima. Kwa mfano ukienda Mama Samia hapa alikuwa ameenda kwenye mikutano ya Umoja wa Mataifa huko Ulaya.
Mm.
Ndio mambo ambayo walikuwa wanaongea. Watakiwa waweke mkazo kwenye chanjo. Sasa hivi hapa Tanzania na mataifa mengine mengi kama Marekani kitu cha hiari, lakini baadaye itakuja iwe ni kitu cha lazima. Kwa hiyo hii unaona tu hii sio chanjo. Kwa sababu chanjo za zamani ilikuwa ni hiari.
Mm. Mm.
Wewe unaweza ukampeleka mtoto wako hospitali ukaamua ni chanjo au ni si.
Chanjo.
Lakini sasa hivi imekuwa ni swala la ni ajenda.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo sasa haya mambo kwa Biblia hapo, ngoja tufungue Biblia. Kwa hiyo nipo na hubiri hapa. Zamani nilikuwa nahubiri pale barabarani kabisa, polisi wakanifukuza. Kwa hiyo ndio maana nimekuja huko kidogo.
Kwa nini walikufukuza?
Hawa sijajua sasa walikuwa kwa nini walinifukuza, lakini walinifukuza.
Wakasema kwa nini?
Sijajua. Sasa ukianza kuangalia kama msichukue chanjo, si lazima wakufukuze. Wao si serikali. Walinikomalia. Kwa hiyo ni Ufunuo wa Yohana 10. Wewe unaenda kanisani kwanza wewe?
Eh?
Unaenda kanisani?
Nani wewe? Naendake
Ufunuo wa Yohana juma ngapi?
Jumapili moja moja.
Ufunuo wa Yohana 13:16 nakwambia, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume. Hiyo inaita chapa ya mnyama. Ushawahi kusikia chapa ya mnyama? Nakwambia, au katika vipaji vya nyuso zao. Anakwambia tena kwamba hiyo ndio point. Mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile. Unaona?
Mm.
Usiweze kununua wala kuuza isipokuwa una chapa ile. Sasa ile chanjo si chapa, lakini chanjo itapelekea kwenye nini? Alama ya mnyama.
Mm.
Chanjo ni kitangulizi cha alama ya mnyama.
Mm.
Ukichukua chanjo hautaweza kukataa kuchukua nini? Alama ya mnyama.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ile chanjo wameiwekea vitu, ndio maana watu wengi hawataki kuchukua. Wamewekea vitu ambao ukichukua hii na alama ya mnyama lazima uchukue. Kwa hiyo tupo hapa nje kuwaambia kwamba siku za mwisho zimekaribia. Kuna kitu kinaitwa dhiki kuu, au tunaita ni tabu yake Yakobo. Unaona? Ambapo Yakobo atapitia kitu tunaita dhiki kuu. Kwa hiyo wewe ukiambiwa kwamba hautaweza kuuza wala kununua, uwe na chanjo. Hiyo ni dhiki hiyo. Kwa sisi ambao hatutataka kufanya hivyo, ambao tunaujua ukweli, hiyo kwetu tutakuwa ni dhiki. Unaona? Na jamii itakuona kwamba wewe, kwa hiyo wewe unataka utuambukize corona. Kwa hiyo wewe basi hutaki kuchukua chanjo. Kwa hiyo itakuwa ni dhiki. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio tunaita dhiki kuu.
Sasa likiingia blaza hilo na wewe unalionaje?
Mimi sitachukua chanjo, sijajua wewe mwenzangu. Sababu
Haya, atakwambia blaza, ndio hivyo sikia. Kama unavyosema atakwambia huwezi kufanya lolote. Si ndio?
mimi sitachukua.
Haya, sasa ina maana
Unamtegemea, unatakiwa umtegemee Mungu, unatakiwa ujue maandiko sasa. Huwezi tu ukaamka ukasema mimi sichukui. Unatakiwa uelewe maandiko yanasemaje kuhusiana na hili swala.
mm.
Uelewe Biblia, uelewe kwamba haya mambo hayajatokeaga tu kwetu, na huko nyuma kuna kipindi wana wa Israeli tulipitia mambo kama haya, Mungu akatuokoa. Kwa hiyo na kipindi hiki tunategemea Mungu atatuokoa. Atatuokoaje sisi hatujui. Ndio maana inakuja swala la imani. Unatakiwa uwe na imani. Unaishi kwa imani. Utaokolewaje? Mimi na wewe hatujui. Kwa hiyo anakuambia tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Unaona?
Mm.
Ukienda 14 amekwambia adhabu ya mtu atakayechukua. Anakwambia Ufunuo wa Yohana 14:9 anakwambia, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yoyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na Kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti.
Mm.
Tunasikia wakiwaambia Wakristo moto.
Mm.
Kwa hiyo utateswa kwa moto na kiberiti. Kwa hiyo hii swala halina nini? Halina msamaha. Ni moja kati ya dhambi ambayo haina msamaha.
Basi ngoja nikuulize, wewe unasali kanisa gani?
Na mimi sisali kanisa lolote.
Eh?
Sisali kanisa lolote. Makanisani ni waongo. Wewe kanisani watakwambia haya mambo? Hawezi. Makanisani tena ndio wanakuambia ukachanjwe sasa. Kwa sababu kanisa, unapoanzisha kanisa kama hili, unakuwa haulipi kodi.
Mm. Mm. Ngoja nikuulize kitu hapo hapo blaza.
Unaona?
Hawa na ndio maana wanafanya ni dhambi hawa Wakatoliki.
Wapi?
Maana mimi nimeshuhudia sanamu yao kuzunguka ni hivi. Nafikiri ipo kwa huko.
Ni dhambi kwa sababu Biblia imekwambia usijitengenezee sanamu. Hiyo ni Kutoka hiyo.
Mbona wao wanaiabudu? Kwa ina maana dhambi.
Mimi.
Ah, wao.
Haya makanisa haya yote yameanzishwa na wazungu haya.
Mm.
Hii ni moja kati ya ajenda za wazungu kututawala. Kwa sababu wewe unapoenda mle kanisani unamuona Mungu ni mzungu, Yesu ni mzungu, kwa nini mzungu asikutawale?
Mm.
Kwa hiyo ukimwona tu mzungu na Mungu huyu hapa. Unaweza usifikirie katika akili yako, unaweza usifikirie katika akili yako, lakini tu wazo likakujia.
Eh, eh. Mm.
Yaani kwamba kuna ile akili ya kufikiria kwa kutaka na kuna ile tu nyuma ya akili yako.
Mm. Yeah.
Ni sawa na wewe unapomuona mtu ana nguvu kuzidi wewe, unaweza usifikirie kwamba huyu ana nguvu, lakini tu moja kwa moja.
Mm.
Ni sawa na unapomuona mzungu. Unapomuona mzungu wewe unafikiriaje? Ni Mungu. Si ndio haya sasa?
Na lakini sio wote.
Haya ni mawazo haya, nyingi tunaita kwa Kiingereza tunaita ideology.
Ah,
Huu ndio tunaita utawala wa Rumi, bado wanatawala.
wala
Roman Catholic. Tupo chini ya utawala wa Rumi. Hapo ukisoma Biblia zaidi ndio utaelewa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana na Danieli 7. Danieli aliona wanyama wanne. Mnyama wa kwanza alikuwa ni utawala wa Babeli, mnyama wa pili ulikuwa utawala wa Uajemi, mnyama wa tatu ulikuwa utawala wa Ugiriki, mnyama wa nne ulikuwa utawala wa Rumi ambao ndio tunaishi nao mpaka sasa hivi. Utawala wa Rumi utaendelea mpaka Yesu atakapokuja. Utawala wa Rumi utagawanyika katika nchi 7 kubwa ambazo ndio nchi za Ulaya. Nchi za Ulaya ndo zinakutawala wewe, ndo zilikuja huko zikakuchukua utumwani. Utumwa nao ile ilikuwa ni unabii, upo kwenye Biblia. Kuna hakuna kitu kinatokaga hapa duniani kwa chance, tunasema nini, kwa bahati mbaya.
blaza, naomba niingie kazini. Wewe upo kila siku hapa?
Unaona? Mimi nipo hapa Jumamosi kila siku.
Kila Jumamosi.
Kila Jumamosi kuanzia saa 10.
Ah. Ah, siku moja tutakuwa tunashiriki unanijuza mawili matatu hapo.
Haya utakuja. Ni bure, sio kama huko unaenda unatoa sadaka tena. Siku hizi wanataka 10,000. Biblia inakwambia toeni bure. Wewe umepata bure na wewe toa bure.
Eh, neno la Mungu na utoe bure.
Alafu unaenda kule hakuna kitu wanachokuambia.
Nakwambia mtolee Bwana sadaka yake alichokupa mrudishie.
Hamna kitu hao. Haya bwana.
Haya sasa, tutaonana Jumamosi.
Haya.
Haya.
Kwa ndio hivyo tulikuwa naongelea kuhusiana na dhiki kuu na huyu bwana aliyekuja hapa. Nilikuwa naongea kuhusiana na dhiki kuu na huyu bwana aliyekuja hapa kwamba kuna baadhi ya nchi huko kama ulikuwa hujui, unaona wameanza kulazimishwa kwamba uwe na kibali kwamba umechanjwa ni uweze kupata mambo fulani fulani katika jamii. Hiyo ndio tunaenda kwenye Ufunuo wa Yohana tena. Hapo hapo nikisoma Ufunuo wa Yohana 12:12 anakuambia, kwa hiyo shangilieni sana mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu wenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Unaona? Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuuzi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Kwa hiyo point ni kwamba yule joka ambayo kila siku hapa kwa nyie mnaonisikiliza kwamba yule joka huwa tunaongeleaga ni Esau Edom, au tunasema ni watoto wa Esau, Esau Edom, kwamba yule joka ametupwa akiwa na hasira. Na yule joka tunaongelea, yule joka tunaenda kwenye Edeni, lile joka la zamani, Ibilisi aitwa Ibilisi na Shetani, tunaenda kwenye garden ambao kule yule nyoka kwenye garden wale walikuwa, yule alikuwa ni mtu, ni taifa la watu, au tunawaita waovu. Kwenye Biblia kuna watu wanaitwa waovu. Au ukienda kusoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 64, Biblia inakwambia waovu wametengwa kutoka kuzaliwa tumboni mwa mama yao. Unaona? Ngoja tuende kwenye Zaburi ya 64.
Zaburi ya 64, Zaburi ya 58, sio 64. Anakuambia Zaburi ya 58 mstari wa 3, anakuambia wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Kwa hiyo hapa duniani kuna watu kabisa ni wamezaliwa wasio haki, au kwa maana nyingine mtu asiye haki ni nani? Muovu. Unaona, hapa duniani kuna taifa la watu ambao wanamwakilisha shetani, kwa sababu shetani hawezi akaja duniani akafanya mambo yeye kama yeye. Kwa hiyo ana watu, au tunasema kwa Kiingereza ana representative, ana physical counterpart. Shetani hawezi akaja kama shetani akaanza kudanganya watu, atatumia mtu ili wewe uweze kudanganyika. Ukimwona shetani kama shetani, wewe utaweza kudanganyika. Anatumia watu. Ndio kama hawa tunawaita watoto wa Esau. Hawa watoto wa Esau ndio waovu kulingana na Biblia. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Malaki ya 4, unaona Malaki ya 4, na kwa sababu hii ni ili uweze kuelewa unahitaji kuunganisha concept hapa. Malaki 4 ni Malaki 1, Malaki 1:4, sio Malaki 4. Kwa hiyo tunasema ijapokuwa Edom asema tumepondwapondwa, lakini tutarudi na kupajenga mahali palipoachwa hali ya ukiwa. Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga, bali mimi nitaangusha, na watu watawaita mpaka wa uovu. Kwa hiyo hao watoto wa Esau Edom, pacha wake Yakobo, ambao tunaangalia kwenye Biblia, ukienda kusoma kwenye Mwanzo ya 25, Esau Edom alizaliwa mwekundu. Lakini hivi leo kwa ujanja, kama huyu bwana alivyokuwa anakuambia, haya makanisa yaliyowekwa na wazungu yamewekwa pale ili kupusha ideoloji zao. Sasa hivi wanatutawala kimaomboleo, wanatutawala kiroho, wanatutawala kinguvu, wanatutawala kimajeshi. Unaona? Wanakuambia kwamba ukoloni uliisha, ukoloni bado upo. Ukiona kanisa la Warumi kama hili, hili si ukoloni huu? Kwa hiyo kulingana na Biblia, sisi kama wana wa Israeli bado tunatawaliwa. Tupo katika utawala wa nne na wa mwisho ambao ni utawala wa Rumi, na anayetawala katika Rumi ni nani? Ni wazungu, ambao ukienda kusoma kwenye Biblia atakayekuwa anatawala hizi siku za mwisho mpaka Yesu anakuja ni watoto wa Esau, ambao tumesoma kwenye Malaki 1:4, watoto wa Esau ndio tunawaita mpaka wa uovu, ndio wale wasio haki ambao tumesoma kwenye Zaburi ya 58:3, wasio haki wametengwa toka tumboni mwa mama yao, wakienda wakiongea maovu. Unaona, wakienda katika pande kuu nne za dunia wakidanganya. Kwa hiyo hawa ndio wanaomwakilisha shetani hapa duniani. Wanaomwakilisha Mungu hapa duniani ni wana wa Israeli ambao sasa hivi tunatawaliwa na waovu. Kwa hiyo yule shetani ambaye lile joka ambaye ilifanya vita na yule mwanamke, hiyo ilikuwa inaongelea utawala wa Rumi, ambao utawala wa Rumi ulikuwa unatawaliwa na wanaojiita leo wazungu ambao ni watoto wa Esau. Unaona? Na ule utawala wa Rumi ulikuwa unatafuta namna waweze wamuue Yesu, mtoto Yesu. Na walifanikiwa baadaye kumuua, akafufuka. Sasa hivi yuko mbinguni, atakuja kutukomboa. Huo huo utawala wa Rumi ndio unaotawala sasa hivi, lakini unatawala kama NATO na EU, ambao ndio unaenda kwenye vile vichwa saba. Vile vichwa saba ni nchi za NATO sasa hivi, ambazo hizo nchi za NATO ndio ilikuwa utawala wa Rumi wa zamani umekuja tena. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 anakuambia yule mnyama ambaye ndio hilo hilo joka lina majina mbalimbali. Kwenye Danieli inaitwa mnyama wa nne, kwenye Ufunuo wa Yohana 12 inaitwa joka, kwenye Ufunuo wa Yohana 13 anaitwa mnyama ambaye alikuwa na vichwa saba na pembe 10, ambayo hiyo inaenda kwenye mataifa ambayo yanaunda utawala wa Rumi ambao sasa hivi yanakuja kama NATO na EU. Unaona? Kwa hiyo alikuwa na jeraha, sasa hivi jeraha limepona. Kwa hiyo kuna kipindi fulani utawala wa Rumi ulianguka, lakini umerudi kama NATO na EU. Kwa hiyo hapa duniani mataifa ambayo yanatawala sasa hivi ni mataifa ya NATO na EU, ambapo Marekani nayo ni moja kati ya nchi za NATO. Unaona? Kwa hiyo hilo limnyama linatawala dunia nzima. Na hilo limnyama sasa hivi linakuja likijua lina ghadhabu. Linakuja kufanya vita na mwanamke ambao ni wana wa Israeli ambao ndo sisi. Limekuwa likifanya vita na sisi toka walipokuja hapa Afrika kutuchukua kwenda utumwani, mpaka sasa hivi wanaendelea kututawala na hayo majengo yao hapa nyuma, ili utawala wa Rumi huu au Ni nini tunasema ni wanatutawala kimawazo. Wewe unapoona makanisa unajiuliza wazungu ndio walituletea ustaarabu wa kuabudu. Wakati ukienda kwenye Biblia na kuambia kila unaposoma Biblia unaona kama inatuongelea sisi. Kwa sababu swala la kwenda utumwani, nilikuwa naongea na huyu bwana namwambia kwenda utumwani ile ilikuwa ni unabii. Unaona? Anakuambia, nitarudia Malaki 1:4, nakwambia ijapokuwa Edom ambao ni watoto wa Esau, jina jingine la Esau ni Edom. Ukienda kusoma kwenye Mwanzo 36, Esau ambaye aliitwa Edom, nakwambia tumepondwa pondwa, lakini tutarudi na kupajenga mahali palipoachwa. Hiyo inaenda kwenye kipindi cha utawala wa Rumi. Esau alianza kutawala kama Wagiriki, Wagiriki wakaja Warumi, baadaye wakaja wakaanguka. Hiyo ndio wanasema tumepondwa pondwa, lakini karne kama ya 14 hivi wakainuka tena. Huo ndio tunasema kwamba ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20 anakwambia shetani alifungiwa kwa muda mfupi. Hapo unaenda kwenye utawala wa Rumi ulivyoanguka, watoto wa Esau wakawa hawatawali kwa miaka kama 1000 hivi. Kwa hiyo miaka wana wa Israeli walikuwa wanatawala huko Ulaya. Na hiyo ndio historia ambayo haifundishwi shuleni, kwamba wana wa Israeli walitawala Ulaya kwa miaka 1000, ndio ile miaka wanaitaka the Dark Ages. Maana ya the Dark Ages kwa Kiswahili ni miaka mieusi, kwamba walitawala watu weusi. Hapo ndio utawala wa Rumi ambao umetawaliwa na watoto wa Esau ulianguka. Hapo ndipo Esau sasa aliporudi. Kwa hiyo karne kama ya 14 hivi huko Ulaya na pande kune za dunia wana wa Israeli tukaanguka. Wakanyanyuka tena watoto wa Esau wakaanza kutawala hapa. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya nabii kwamba tumeponda pondwa, lakini tutarudi kupajenga mahali papobomoka. Ndio sasa hivi wanapajenga. Sio hivyo tu, sasa hivi wanataka kuleta kitu tunaita the New World Order, ambayo hiyo the New World Order inakusudia kuwafanya wana wa Israeli tuwe watumwa milele chini ya Esau. Unaona? Ndio maana wanataka kukuwekea alama ya mnyama. Ile alama ya mnyama inakufanya, yani kwamba unapowekewa alama ya mnyama ambayo ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje wa mchele, ni sawa na anakufanya wewe unakuwa bidhaa yake. Kwa sababu anapokuwekea kompyuta kale kametengenezwa, ile kompyuta imetengenezwa ikapunguzwa ikawa kama ukubwa wa punje wa mchele, hiyo ndio alama ya mnyama. Kwa Kiingereza tunaita RFID microchip. Kale ka RFID microchip katakapokuwekea au katakapowekwa kwenye mwili wako kanaweza kukucontrol. Kwa hiyo kama mtu anaweza kukucontrol wewe, si ushapotea wewe. Ndio maana hii dhambi ya kuchukua alama ya mnyama haina msamaha. Kwa sababu wewe ushakuwa umemfanya Esau kwamba ukipokea hiyo chanjo au ukapokea alama ya mnyama, umemfanya Esau kuwa mungu wako. Na ndicho Esau anachotafuta sasa hivi. Yule nyoka alipoenda kumdanganya yule mwanamke ambaye ni hivyo alikuwa anawakilisha taifa la Israeli, alikuwa analenga ya kujifanya yeye kuwa Mungu. Kuna watu wanasema kwamba yule shetani yule anajifanya kuwa Mungu. Wanaotaka kujifanya kuwa Mungu ni hawa nani? Unaona? Watu wanajiita wazungu. Unaona? Ukienda kusoma kwenye Zaburi ya pili, Biblia inakwambia kwamba kwa nini mataifa wanafanya ghasia. Ukienda kusoma vizuri anakwambia wanataka ngoja tusome Zaburi ya pili. Zaburi ya pili anakwambia mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili. Hapa akiwemo Esau, nitakuonyesha muda si mfupi. Anakwambia wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Wanafanya shauri juu ya Bwana ambaye ni Yahweh Hashem Yahushai. Nakwambia na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali nafsi zao na kuzitupa mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana atawafanya dhihaka. Unaona? Kwa hiyo ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza, hawa mataifa wanataka kumpindua Mungu na Masihi wake. Wajiweke wao kuwa juu. Wajiweke wao kuwa juu pale, wajiweke wao kuwa kama ndo miungu. Unaona? Wajiweke wao ndo kuwa miungu. Ndio maana unaona kuna nini, kuna ajenda mbalimbali. Wanakuja na ajenda ya kukuwekea kompyuta. Kwa hiyo wanataka kukumiliki. Ndio maana ya hiyo the New World Order.
Wanataka kukumiliki kama bidhaa. Ndio maana unaenda kwa ile Lucifer. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Zaburi ya, ngoja kabla hatujatoka hapo, ngoja turudi kwenye kitabu cha Zaburi alafu tutaenda kumsoma Lucifer. Kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi ya 81 inasema, 83, nakwambia Mungu usistarehe, Mungu usinyamaze wala usitulie, maana adui zako wanafanya ghasia, nao wakuchukiao wameviinua vichwa vyao. Juu ya watu wako wanafanya hila na kushauriana juu yao nao uliowaficha. Wamesema, njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa. Kwa hiyo haya machanjo, sijui alama ya mnyama, ukienda kuangalia na haya madawa wanaotuletea kutoka magharibi, magonjwa waliotengeneza kama ukimwi, Ebola na mengine yote, lengo lao ni wanataka kutukatilia sisi mbali wana wa Israeli. Na unapotaka kuwakatilia mbali wana wa Israeli, ina maana unasema sisi Mungu tunataka kuwa miungu kwa maana nyingine, kwa sababu wana wa Israeli hapa duniani wanamwakilisha Mungu. Unapowaona wana wa Israeli ni sawa na uwepo wa Mungu. Ndio maana manabii wote wanatoka katika taifa la Israeli, kwa sababu wao ndio wanawakilisha uwepo wa Mungu hapa duniani. Kwa hiyo unapotaka kuwatoa wana wa Israeli ni sawa na unataka kutoa uwepo wa Mungu hapa duniani. Kwa maana nyingine unataka kujigeuza Mungu. Anakuambia wamesema, njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena. Maana wanashauriana kwa moyo mmoja juu yako, wanafanya agano. Hema ya Edom. Tumemsoma Edom kwenye Malaki 1:4. Edom yuko mstari wa mbele tena. Anakuambia njooni tuwakatilie wasiwe taifa. Taifa la gani? Taifa la Israeli, ambao ni wewe, watu weusi, Malatina na Manative America, Malatino. Unaona? Kwa hiyo ni huyu huyu anayejiita yeye ni Lucifer. Kwa hiyo yule Lucifer wa Lucifer wa kwenye Isaya 14, huyu huyu ndio hawa watu wanajiita wazungu. Ndio maana wameanzisha vikundi vya wanajiita Maluciferian. Hiyo inamaanisha wao wanajiita ni wabeba. Hilo neno Luciferian ukienda kwenye Kilatini inamaanisha wabeba mwanga. Kwa hiyo wao wanataka kuchukua nafsi, kwa sababu wabeba mwanga hapa duniani, kama nilivyokuwa nakwambia, ukiwaona wana wa Israeli hao ndio wamebeba ule mwanga kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo wao wanataka kubeba ule mwanga kupitia njia za panya, kupitia njia za mkono wa kushoto. Ndio maana unaona wanakuja na teknolojia. Sisi huku wana wa Israeli tunakufundisha kuwa na imani na kumtegemea Mungu na kuliita jina lake. Wao wanakuja na teknolojia. Wanakuambia tunakuwekea hiki kipindi kikompyuta. Kwa hiyo wanataka kugeuza wewe robot. Na wewe ukishakuwa robot huwezi tena kumwabudu Mungu wako. Kwisha kazi. Kwa hiyo hapo ndio wanajigeuza miungu. Wanajigeuza kuwa Maluciferian. Yule Lucifer kwenye Isaya 14 yule ilikuwa inaongelea taifa la watu ambao ni watoto wa Esau, Edom. Unaona? Kwa hiyo hii ni Isaya 14:12 nakwambia jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Huyu ni nani aliyewaangusha mataifa? Esau. Ameenda mashariki ya kati, ameenda kwenye pande kuu za dunia akiangusha mataifa yote kwa kupitia nini? Kwa kupitia filosofia zake, jinsi ya kuishi na kufundisha jinsi ya kuishi. Na kumgeuza mtoto wako kuwa shoga, na kumgeuza mtoto wako wa kike kuoa mwanamke mwenzake, mgeuza mke wako, amemlisha maneno mke wako sasa hivi hataki hata kukuelewa wewe. Anaenda internet huko anafundishwa maneno, anakuja kugeukia wewe. Unaona? Amemgombanisha mwanamke na mwanaume katika familia. Anakwambia nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kitu changu kuliko nyota za mbinguni. Unaona? Kwa hiyo huyu ni Esau. Hizi nyota za mbinguni watu wanadhani kwamba ni shetani itaenda kule. Shetani anakiinua kiti chake Esau. Hapo alikuwa anaongelea watoto wa Esau, ndo Maluciferian hao, ndo Lucifer mwenyewe. Ndio maana nimekwambia ilikuwa inaongelea taifa la watu. Yeye kukiinua kiti chake juu ya nyota za mbinguni, nyota za mbinguni inawakilisha wana wa Israeli. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana 12 unaambiwa yule mwanamke alikuwa na taji la nyota 12 kichwani. Nyota 12 kwa inamaanisha mataifa 12 ya Israeli. Kwa hiyo nyota hapa zinamaanisha wana wa Israeli. Kwa hiyo Esau anataka kukatilia mbali taifa la Israeli. Ndio maana tunakwambia utubu kabla ile. Ndio maana inaitwa ziki ya Yakobo. Kanisani wanakwambia inaitwa dhiki kuu, lakini ukienda kusoma kwenye Kwenye kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 7 wameelezea vizuri. Ni ziki ya Yakobo, ni ziki kuu, lakini ni ziki ya Yakobo. Kwa sababu Esau ataenda mbio mbio kuhakikisha taifa la Israeli linatokomezwa. Alijaribu kufanya hivyo kwenye kipindi cha utumwa, lakini hakuweza. Kwa hiyo hii ni chance yake ya mwisho kabla Yesu Yahawashai hajarudi. Mnayemuita Yesu tunamuita Yahawashai, mnayemuita Mungu tunamuita Yahawa. Kwa hiyo unapotamka neno jina la Mungu unasema Yahawa Bahashem Yahawashai. Ile neno Bahashem linamaanisha kwa jina la Yahawa Bahashem, kwa jina la Yahawashai. Kwa hiyo ni sawa unasema unamuita Mungu kupitia Yesu. Ndio maana tunasema Yahawa Bahashem Yahawashai. Umeona? Kwa hiyo mimi naishia hapa, lakini nakwambia utubu ndugu yangu. Huu sio muda huu sio muda. Naona kuna nyani hapo wananisikiliza. Nyani wanaelewa nini nafanya katika jina la Yahawa Bahashem Yahawashai. Sababu Biblia inakwambia kwenye kipindi cha dhiki kuu, kwa sababu yule bwana aliuliza neno zuri sana. Kwenye kipindi cha dhiki kuu tutaweza kuishije? Nikamwambia tutaishi kwa imani. Unaona? Kitabu cha Ayubu kinakwambia tutakuwa marafiki na wanyama wa mwituni, kama vile Elia alipokuwa rafiki na kunguru, tutakuwa marafiki na unashangaa nyani amekuletea sahani, amekuletea hotipoti la ubwabwa hapo. Au unashangaa njiwa wamebeba kimfuko kinani cha chips wamekuletea hapo unakula. Nashangaa malaika tu amekuja. Kwa hiyo sio swala la kuogopa. Hautakiwi kuogopa dhiki kuu. Tutaishi katika jina la Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Rakaha Kadashi, ambapo Rakaha Kadashi ni jina la Roho Mtakatifu, ambapo Roho Mtakatifu inaenda kwa malaika. Kwa kanisani wakwambia Roho Mtakatifu ni kulia brakada kama hiyo ndio maana halisi ya kuwa possessed. Umekuwa possessed na mapepo, unaanza abracadabra kama Gwajima na mahana robo, yale mapepo yote yale. Roho Mtakatifu ni malaika, au Waingereza tunawaita the minister of fire. Unaona? Kunena kwa lugha ni kipawa cha Roho Mtakatifu, lakini sio Roho Mtakatifu. Na tunaposema kunena kwa lugha inamaanisha mimi Mswahili ambaye sijui Kifaransa nianze kuongea Kifaransa au Kiitaliano. Sio lugha ambazo hazieleweki. Ndio maana Paulo anakuambia katika Wakorinto sijui ni wa pili 11, wa kwanza 11, anakuambia unaponena kwa lugha kuwe na mafasiri. Kama sio 11 ni 14. Korinto wa kwanza au wa pili. Unaona? Kuanzia 11 mpaka 14 nakwambia unaponena kwa lugha inatakiwa kuwe na mafasiri. It means ile lugha unayonena inajulikana, ndio maana kunatakiwa kuwe na mafasiri. Na kwa hiyo kwenye dhiki kuu tutashinda. Tutashinda. Ngoja nimalizie nisije nakuwa nasema tu. Kama nilivyokuambia Yeremia yeye ameiongelea kama ni ziki ya Yakobo. Kwa hiyo sio ziki kuu tu. Kuna nyama ndani yako pale unatakiwa uongelea ni ziki yake Yakobo. Kwa hiyo ni kitabu cha Yeremia 37 anasema ole. Biblia inapoanza na ole inamaanisha ni hatari. Kwambia maana siku ile ni kuu hata hapana inayofanana naye. Kwa nini? Sababu Esau anakwambia anataka kiinua kitu chake juu ya nyota. Atakiinua kitu, inamaanisha kwamba atachukua nafasi ya wana wa Israeli. Atachukuaje? Kwa kuwaua wengine, kuwatundika alama ya mnyama, kuwatundika chanjo, tundika na magonjwa, kila aina ya mambo. Anakwambia inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa naye. Ndio maana huyu bwana nilikuwa namwambia tutaokolewa, lakini hatujui tutaokolewaje. Nikamwambia unatakiwa sasa usome Biblia ili kuelewa tutaokolewaje, kwa sababu huko nyuma kuna mambo kama haya yalitokea, babu zetu wakaokolewa, mmoja akiwepo Elia aliokolewa kutoka katika mkono wa Jezebeli, wakati wanalazimishwa kuabudu miungu mingine, yeye akakimbia. Wakati anakimbia hakujua atakula nini wala ataishije, lakini aliokolewa. Na Yesu wakati anataka kuuliwa na Herode, yeye na mama yake walikimbilia Misri, na kule Misri hawakujua wataenda kuishije, lakini Mungu alikuwa ashaandaa mazingira kule ya kuokolewa. Rutu wakati anakimbia kutoka Sodoma na Gomora, wakati anaangamizwa alikimbilia milimani, aliishije kule hatujui. Unaona, wakati kuna njaa katika Kanaani, Ibrahimu akaenda Misri. Mungu alikuwa ashaandaa mazingira pale na watu kibao ambao Mungu ameshawahi kuwaokoa. Ukienda kwa Makabayo nao pia, unaona Biblia inakuambia behold my servant shall eat na you shall be hungry, kwamba inakwambia wale watu ambao wanaabudu Mungu wa Israeli, kwa sababu kuna miungu mingi, Mungu wa Israeli ambaye jina lake anaitwa Yahweh Bahashem Yahushai, wataokolewa.
Na kuokolewa kwao kutakuja na miujiza, kama vile tunapoenda kwa kitabu nyingine. Mfano mzuri ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukisome hicho kitabu cha Matendo ya Mitume, uangalie mitume walivyokuwa wanaokolewa katika mambo mbalimbali, mitume walivyokuwa wanafanya miujiza. Na sisi sasa hivi tunamtegemea Yahawah Bahashem Yahawashi aanze kutufanyia miujiza, sababu hatuwezi kuokoka kwa huyu mtu anayejiita ni Lucifer, ambao ni watoto wa Esau Edom na uovu wao wa teknolojia, kwa sababu sasa hivi teknolojia, yaani wanataka kutuua kwa kutumia madawa yao, wanataka kutuua kwa kutumia teknolojia na vitu kama hivyo, lakini tutaokolewa. Kwa hiyo kwa hili nasema nashukuru, tutaonana kwenye nani nyingine.